Mapato Tanzania TRA mkoa wa kikodi wa Temeke jijini Dar es Salaam jana Februari mosi umezindua kampeni kuwakumbusha na kuwaelimisha wananchi pamoja na wafanyabiashara juu ya kudai risiti wanapofanya manunuzi na wafanyabiashara kutoa risiti wanapouza bidhaa au huduma ili serikali iweze kupata mapato stahiki. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Meneja wa TRA mkoa wa kikodi Temeke Paul Walaraze akizungumza muda mfupi baada ya kufanya ukaguzi katika baadhi ya maduka ya kuelimisha wanunuzi wa bidhaa kudai risiti, anaeleza.
Tunakuja huku mtaani, huku kwenye maeneo ya biashara kuhakikisha kwamba tunakuja kukagua utoaji wa risiti, ya kwamba kila mfanyabiashara anatoa risiti sawasawa na mauzo anayofanya. Kwa mfano kama tuko kwa Bwana Kajere hapa, tumekuja tu tena kwa kushtukiza, lakini tumeona kwamba alikuwa anatoa risiti na yeye mwenyewe amekiri kwamba kuna wengine waga wanafanya haraka haraka wasichukue risiti, lakini anasema amekuwa akizitunza tu zile risiti ambazo anatolea. Kama mfano tukija kwenye mashine kama hii tunaweza kuangalia kwamba tokea asubuhi mpaka sasa hivi ameuza kiasi gani. Kwa hiyo ni rahisi hata kuangalia kwamba je, huyu mtu kuna kitu amekwepa. Lakini mheshimiwa hapa ninafurahi sana sababu elimu ya kodi tayari anayo.
Kwa hiyo asiponipa risiti ina maana nakula kwangu. Kwa hiyo ni lazima mimi nimdai kwanza risiti mtu wa kampuni. Kwa hiyo walio wengi wanashindwa kudai kwenye makampuni. Matokeo yake wale makampuni akikuuzia bila kukupa risiti, matokeo yake wewe itakula kwako kwa sababu VAT itakuegamia wewe. Kwa hiyo cha msingi wafanyabiashara wenzangu wanachotakiwa kufanya ni makampuni kutuachia risiti ili na wewe unapotoa risiti viendane sawa.
Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo amewataka wananchi kuhakikisha wanakuwa na uzalendo kwa kuhakikisha wananunua na kudai risiti ili kodi inayopatikana iweze kutumika kwa ajili ya maendeleo.
Na kama nilivyosema hapo awali, lengo letu kubwa ni kutoa elimu, kwa sababu hapa inaonekana watu walijisahau kidogo haya masuala ya kudai risiti. Tunanunua, unaona kama risiti inakuchelewesha hivi. Ukienda sehemu unaona kama kusubiri risiti unachelewa. Risiti itabaki hivi, mimi naendelea na mambo yangu. Lakini hakikisha unadai risiti. Na wewe unaitoa huduma ama unaiuza bidhaa, hakikisha unatoa risiti. Tutaona uzalendo wako, lakini pia utatusaidia serikali kuweza kuboresha huduma na kuboresha jinsi tunavyotoa huduma, lakini pia viwango vya huduma ambavyo tunavitoa kwa wananchi ambao wametupa ridhaa ya kuwatumikia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.